Yaani mimi namtafuta mkubwa mwenzangu kwa sababu na hasira naye.
Kwa sababu mnapigika.
Kupigika nani?
Si ametoka kuwapiga juzi 2-1.
Sisi ametupiga 2-1. Kuni kombe gani?
Ni ngao, ni ngao.
Kumbe kuni ngao. Mimi nikifikiri kuni ligi.
Ametoka kuwapiga 1-0 kwenye FA nusu finali.
Amegombea kuni Mwaka gani?
Mwaka jana.
Kwa mimi Mwaka juzi nilimfunga wapi?
Uliopita. Mlimfunga FA.
Kumbe kumbukumbu.
Lakini mechi za karibuni simetoka kumia.
Mechi gani nimeumia?
Mechi ya
Alitajia kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huu ni ligi kanifunga mechi ngapi?
Kwenye ligi hajafunga.
Sasa hajanifunga. Kwa hiyo basi, kwa kama hajanifunga, basi mimi ndio maana natamba. Ndio maana tumekuambia wana Simba tunaingia leo uwanjani, hatulingi na staili yetu hii hapa tunaingia leo. Hiyo ndio staili yetu. Alafu na mjomba mwingine anakufanyia hivi.
Kuna taarifa ambazo zinazagaa huko Manula na Beno wanaweza wasiwepo. Kama hawatakuwepo hao wachezaji, huoni kwamba inaweza kawa ni pengo kubwa mkaadhibiwa?
Sio pengo, yule bwana mdogo sana anajua kudaka Ali. Ali Salumu. Hakuna mchezaji nilikuwa namuombea dua zangu zote jana. Nilikuwa kuna baadhi tumekaa na wanachama wana Simba, tumekaa tunadiscuss kuhusu game la leo. Nikwambia yule Ali Salumu adake hii mechi.
Aoneshe.
Wakaniuliza kwa nini, kwamba yule dogo anajua mpaka yani mpaka balaa.
Alafu kizingatia wale wa kawaida sana.
Hasa Yanga mimi leo mimi naingia mimi simuone. Nishaye kuongea wachezaji wa Yanga wale wote sawa sawa na mguu wa chama. So Aziza, so Joyce, wachezaji wa Yanga wote wale.
Sio Mayele.
Wote so sasa ngoja nikuulize swali. Huyo Mayele sikatoka Kongo?
Ndio.
Baleke katoka wapi?
Kongo.
Baleke anachukua kiatu bora, kwani nani huyo wa kutikisa manyonyo kwani hakuwepo?
Alikuwepo pale.
Sasa unataka kuniambia kitu gani?
Kwa imeisha hiyo.
Katoka kule kaja hapa, anakuja kutamba, anakuja kuja kutamba kuja kutikisa manyonyo Tanzania. Baleke akasemaje? Mimi hapa naenda huko huko. Naenda kumfuata huko huko. Mpaka sasa hivi naenda kumfuata alikuwa mke wangu. Kaja hapa amecheza mechi 14, goli 14, wala halingi. 14. Hapana, 14.
14.
Goli ana mechi, amecheza mechi 14, ana goli 14. Yule bwana mdogo yule namfuatilia. Namfuatilia sana. Kuna yule Sako, wale watakuwa bonge wachezaji sana. Na ukiangalia hata huyu nani huyu Mzamiru Yassin mwakani anaweza asiwepo, kuna timu moja inamtaka. Siwezi kuizungumzia.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana.
Shukrani sana.
Lakini tunawasubiri wakubwa wenzetu tarehe 21. Huyu bwana mdogo sana. Hii mechi ya leo tunacheza kama tunacheza na Mungu tu.
Bwana, shukrani sana. Bado niko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa nje hapa ambapo baadaye majira ya saa 11 jioni mbungi litapigwa. Mwenyeji Simba atakuwa anamkaribisha Young Africans. Niko na mzee wangu hapa. Kwanza mzee, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo safi.
Unaonesha kukata tamaa sana.
Sija na amani. Nina amani.
Mbona umetulia sana?
Ni furaha tu ninayo ya kutosha. Na furaha ya kutosha.
Vipi kuelekea mechi ya baadaye?
Mechi ya baadaye jitu linakufa tatu. Jitu linakufa tatu.
Nenda?
Jitu linakufa tatu.
Jitu lina Jitu linakufa tatu.
kufa tatu. Tunaye jini. Tunaye jini.
Naye jini.
Jini.
Wanaye Mayele.
Otu.
Wanaye Mayele.
Baleke.
Wanaye Mayele.
Haaland wa Bongo.
Wanaye Fiston.
Fiston. Yule shoga wa kule Kongo kule.
Wanaye Msonda.
Mtikisa matiti. Mtikisa matiti.
Anawaweka leo.
Sisi Msonda, Msondo.
Mayele bado goli moja tu afikisha magoli 50 tangu aanze kucheza ligi ya Tanzania, na anakuambia hii ni leo.
Mbabe wake kaja. Bwana wake kaja katoka Kongo. Otto Baleke Haaland wa Bongo.
amekuja kumuonesha.
Kamfuata hapa.
Inaisha leo.
Leo kinaisha baba.
Nini kinakupa jeuri?
Ubora wa timu.
Ubora wa timu. Mbona lakini mmeachwa, Yanga yuko juu amewazidi point 8.
Haijalishi. Sisi huku ndani huku tulishamaliza.
Mshamaliza.
Tulishamaliza. Tuko nje huko. Ndio maana tarehe 21 anakuja mkubwa mwenzetu Wydad kutoka Morocco. Wydad. Kwa hiyo mechi ya leo ni maandalizi. Maandalizi kuelekea kwa Wydad
Bwana, hizi ni shamla shamla kuelekea mechi ya baadaye. Wana Simba wamechachama kweli kweli. Maandalizi.
Maandalizi.
Mnamaliza. Jitu linakufa. Jitu linakufa. Jitu linakufa. Naambiwa jitu linakufa baadaye.
Lazima ife.
Naambiwa jitu linakufa tatu.
Leo nyoka inakufa.
Jitu linakufa tatu leo.
Nyoka.
Nimeambiwa hapa.
Nyoka inakufa leo.
Hii jeuri nyinyi mnaitoa wapi?
Tumetoa wapi? Kwa mababu zetu.
Jeuri mnaitoa wapi?
Mababu zetu.
Lazima aishe baadaye.
Ndio maana yake.
Unaambiwa bwana Simba wa kawaida sana.
Simba lazima leo iue nyoka.
Na wananchi wanakuambia bora wacheze na Simba kuliko hata EF.
Haiwezekani. UF mbona wanawachapa? UF mwenyewe wanapiga saruti.
Nimetoka kuongea na shabiki mmoja pale, wanakuambia walikaa wakakubaliana wawape motivation wana Simba. Basi wakaamua kubali wafungwe ile.
Haiwezekani washindwa.
Na unaambiwa, sikia hii nikwambie. Mayele bado goli moja tuwafikisha goli 50 tangu aanze kucheza Tanzania, na hili goli anakuambia leo ndo analichukua.
Haiwezekani leo apati. Apati.
Kwa nini asipate?
Inonga yupo. Inonga yupo pale.
Umekumbuka kilichotokea kwenye ngao ya jamii?
Nakwambia hivi, Inonga yupo, haiwezekani kupata.
Bro, wewe mbona umevaa jezi ya Azam?
Mi Azam.
Wewe ni Azam. Sasa mbona umemshika shabiki wa Simba?
Huyu ni mdogo wangu, jirani yangu.
Leo unasimama upande gani?
Leo mimi nasimama upande wa mdogo wangu. Ndio maana nimembeba.
Jitu lazima Jitu lazima
life. life.
Lazima life.
Mimi nataka tusikie wote kwa pamoja. Jitu lazima Jitu lazima Wana hawa ni wana Msimbazi wanakuambia jitu lazima life.
life. life.
Na sisi tupo kuhakikisha jitu life. Amekuja. Amekuja. Amekuja sasa. Umetoka wapi?
Simba anakufa. Yeye anasema hivi, hakuna cha wapi wala wapi. Simba analia na anapigwa vibaya, kipigo cha mbwa mwitu. Kama Simba huyu, Simba sikia.
Narudi kwako.
Simba.
Kwanza unaitwa nani?
Nani mimi? Naitwa Peter.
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 Wewe bwana, wewe nini kinakupa jeuri kwamba Simba leo lazima afe?
Simba lazima leo afe. Kwa sababu najua ni Mkapa.
Mwarabu hapa.
Kama ni Mkapa mbona walipigwa na wale nani?
Roy ametoka kufa hapa saba.
Alipigwa na nani wale? Walikula ngapi? Ngapi walikula? Simba walipigwa ngapi?
Tatu.
Tatu. Tatu ngapi? Tatu ngapi?
Sasa hiyo
Nikwambie kitu. Haya ni maneno tu ya wakosaji. Kwa sababu nini?
Ndio.
Kama wao wajanja wasingepigwa na watoto wadogo wachafu Ihefu. Wametia aibu watoto wachafu wadogo.
Tuangalie kamera pale.
Sawa sawa na mtoto yule ambaye unamtoa kinyesi ndio sawa na Yanga. Sisi Simba ni tunajulikana
huko kwenye dunia
majuu, sio hapa majuu. Hawa leo tunawafundisha.
Bwana Simba yuko chuo kikuu bwana. Umesikia?
Simba nasema hivi, Simba ajulikane asijulikane, lazima akalishwe leo.
Bro, unasema ukizungumzia Simba?
Ukizungumzia Simba unakuwa unazungumzia taifa nzima.
Taifa nzima.
Kwa sababu Simba inajulikana Kiafrika.
Naona kwa sababu hata hujavaa jezi ya Simba Yawezekana wewe ni shabiki.
kabisa. Mimi sijavaa lakini Simba. Kwa hiyo kama wale wanakuwa wanajua kama wanaweza kupata magoli, leo mvua imenyesha wajue.
Ndio.
Kwa hiyo magoli yatakuwa mengi kuanzia 4 na 5.
Nani anapigwa sasa?
Yanga anapigwa.
Yanga anapigwa magoli 5. Yanga mimi nimetoka Njombe Kupiga magoli 5.
goli zaidi ya 5.
Magoli
5.
Hii Simba ya Joash Onyango ndio inaenda kuleta hii dhama leo.
Kwa nini kama imeenda Kaifani ishindwe hapa, itashindwaje kati imetoka nje? Itashindwa na hii dabi. Dabi. Dabi sisi hatuhesabii dabi. Hatuhesabu kabisa.
Hii Simba ya Shabalala.
Uchawi tumeufuta leo kwa mvua.
Unasema?
Mvua imefuta uchawi wote wa Yanga.
Kwisha habari.
Yaani mvua imemaliza uchawi wote wa Yanga.
Yao kubwa ni uchawi.
Sasa mvua kamaliza. Mvua imemaliza uchawi wote wa Yanga. Kwisha kabisa.
Uchawi wangu toka Njombe.
Toka Njombe.
Sawa. Nimeuleta.
Unasema umetoka na nini toka Njombe?
Nimetoka na uchawi wangu Njombe.
Kwa ajili
kuwafunga Yanga.
Uchawi hajisemi wewe.
Kuwafunga Yanga na uchawi ninao. Sawa. Nimepanda, ujue nimetoka Njombe, nimepanda gari gani? Nimepanda, nimekuja na ungo.
Ndio.
Nimetua Dar es Salaam kwa ajili ya kuifunga Yanga.
Bwana, mimi nasubiri anakufa ngapi Yanga?
Anakufa leo wastani 2 bila maelezo.
Uchawi umetoka Njombe kwa ajili ya kuja kumaliza.
Nasema hivi, uchawi huo umetoka Njombe, uchawi hata akaja na ungo wa bibi yake ampigi mtu hapa. Wala anapigwa mtu hapa, anakaa mtu. Nikwambie hivi, uchawi huo umetoka nao Njombe, umetoka nao wapi? Mchawi awe bibi yako au wewe mwenyewe uwe mchawi au mchawi mkuu, unapigwa hapa. Anaisha mtu.
Inaisha. Huyo hapo hiyo.
Kama umewahi kupigwa na radi jua.
Mambo vipi?
Mambo fresh kama Mimi Yanga Afrika.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni Yanga?
Mimi ni Yanga.